Bado hujashindwa, tulia, uje uje tuongee, yako mambo uelewi, sogea, uje jifunze uelewe.
Sisi kama Watanzania ambao tunaishi Marekani tunazungumzia mambo yanayotuhusu on our daily living, na sababu kabisa ya sisi kuongea hivyo ni kuweza kufundishana, kuweza ku bring the attention na kuweza kujifunza kati yetu ya sisi kwa sisi, si ndio? Sio kwamba sisi tunawafundisha nyinyi, lakini vile vile ni kuweza kujua mwenzako ana handle vipi katika issue mbalimbali. So Ana hapa nataka nikukaribishe na wageni tulioko nao. Tuko hapa Maryland, tuko katika very beautiful, beautiful environment, lakini naomba nitambulishe kwanza the host.
Habari, mimi naitwa Zawadi Sakapala Ukondwa, nakaa Maryland. Nimefurahi sana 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 leo kumhost AJ Talk Show host. Tuko hapa na wana DMV, wana North Carolina. I'm looking forward for the next topic. Asanteni, karibuni.
Mimi naitwa Asha Nyang'anyi na ni mkazi wa hapa Maryland. Asante sana.
Naitwa Lisa Bantu, ni mkazi wa Virginia. Asante.
Asante sana, mimi ni yule yule Nasor Basalama, sio mgeni kwenye AJ Talk Show. Tena asante sana Dana, tuko pamoja.
Mimi naitwa Sam Temu, ni mkazi wa North Carolina, Raleigh. Nashukuru nawe dada Ana kwa show yako.
Kwa hiyo topic yetu leo tutazungumzia sisi kama wazazi ambao ni diaspora, tunawalea vipi watoto wetu waliozaliwa hapa Marekani au waliokulia hapa Marekani. Tunakutana na challenge au tunakutana na benefit, kuna faida na kuna challenge zake. Ndio hicho sasa tunataka tukushirikishe wewe uweze kujua, na kama ni mtu ambaye uko nje ya Tanzania unategemea siku moja unawishi kwamba mtoto wako aje apate opportunity ya kuja huku Marekani, nafikiri itakuwa vizuri ujifunze kutoka kwa wazazi wenye wanaoongelea their experience. Unaona, hatuwezi kusema kwamba tunataka kuwa discourage, lakini the purpose tunataka kuelimishana zaidi, unaona, ili kwamba usigo through some of the experience ambao sisi, au hata kama ukigo through utakuwa umeshajiandaa jinsi gani ya kukabiliana, kama ni mazuri, kama ni mabaya. Sitaki nikuogopeshe ukafikiria kwamba kwa hiyo ina maana ni kama vita fulani hivi. Ah, hapana. It's a milk and honey. This is Let's Talk na AJS means we are getting ready to start our show. So we're gonna go ahead and start today. Sisi kama the diaspora ambao tunaishi hapa na tumezaliwa kule nyumbani na tumejifunza culture za nyumbani, lakini tumekuja hapa tumeanza familia, na some of us inawezekana kwamba probably hatukupata hata opportunity ya kufuzwa na wazazi wakati tumeanza familia. Umeona, ni tofauti na walioko kule nyumbani. Ukitaka kuanza mambo ya familia, then una wazazi, una kijiji kizima cha kukufundisha. Ni vitu gani, what does it take unavyojikuta kwamba umeanza familia, umeanza kulea watoto ambao unafikiria kila ukijaribu kuwaeleza ambavyo unajua wewe kidogo kunakuwa kuna msuguano, kuna challenge. What do you do? Yaani mmekuwa mnafanya nini ili kumake mambo smoothly yaendelee? Naomba niweze kuweka wazi na anybody anayejisikia to open the floor, this is the time. What does it take to take care of our children ambao wamezaliwa hapa Marekani?
I will take that question. My experience, I'm speaking from my own experience. I have two children, and what I have learned and what has helped me is creating boundaries. Kabla ya boundaries ni vile vile kuwajulisha watoto what my foundation was, exactly how I was raised, so that they don't look at it as if kwamba I'm making it hard for them. Kwa sababu the way I was raised nyumbani Na maisha yalivyokuwa hapa Marekani ni tofauti, kwa sababu mimi ndio mama, mimi ndio house girl, mimi ndio nesi, mimi ndio daktari, mimi ndio dereva, mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo kwa kujua kwamba nina hivyo vitu vyote, inabidi kwanza kumjulisha mtoto kwamba ukiwa umetoka vitu gani anatakiwa afanye, kwamba certain boundaries, ukiwa nje vitu gani unatakiwa ufanye, vitu gani uruhusiwi kufanya. Kwa hiyo mimi personally watoto wangu wanaruhusiwa, they can cut loose wakiwa nyumbani, lakini when you're out you have to be in your best behavior. Personally wanangu wanajua kusalimia Kiswahili, at least wamejifunza, na mwanangu mkubwa anajua kuongea anaongea Kiswahili English. Kwa hiyo hauwezi ukamteta, anajua ukiwa unamuongelea anajua kabisa, na atakuambia kwa Kiingereza, mama umesema hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sio kwamba hajui, bali anaelewa kila kitu. Kwa hiyo ni ile kwamba kuset hizo expectations, kuweka boundaries na kuweza kumsaidia mtoto, kumguide. Sio yani usimkosoe mtoto ajisikie vibaya, bali mguide. Una role model kwenye hizo those same behaviors ambazo labda ametoka kidogo kwenye ule mstari, na kuweza kumwambia kwamba this is the way we do it, lakini sio kumfokea, sio kuanza kumpa maneno makubwa ambayo yanawafanya kwamba wanajisikia kama vile hawezi wakafanya kosa tena. Kwa hiyo ni kuencourage na kuwafundisha, kwa sababu maisha siku zote ni kufundishana. Mimi mpaka kesho bado najifunza jinsi ya kulea wanangu. Kwa hiyo it's an open discussion, na nashukuru kwamba tunakiongelea kwa sababu I'm ready to hear what the other parents are doing too.
Wonderful. Ningependa kuongezea pale ili tujistretch a little bit. Sasa mimi let's say na mtoto ambaye nimetumia style ya kumguide, lakini mtoto hagaidiki. Yaani mtoto ananipa nondo za wapi? Za Kimarekani. Tuna mimi natamani kweli mwanangu afate basi a balance kidogo, unaona, lakini what are you talking about? Unaona, sasa what do we do kama una huyo asiyegaidika?
Mbona bado hujashindwa? Tulia,